Onekane kwako katika jina la Yesu. Nimeambiwa yule mama aliyekuwa ameibiwa mtoto wake, nimeambiwa amekuja. Yuko wapi? Okay, yuko hapa. Yuko hapa. Beba na huyo mtoto uje naye hapa. Sawa. Unaitwa nani dada? Hebu angalia watu hawa hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Upendo Kakenyeli.
Ongeza sauti.
Naitwa Upendo Kakenyeli,
Upendo. Unakaa wapi Upendo?
nakaa mtaa wa Mlandege.
Mtaa wa Mlandege. Aha. Ni kweli kwamba mtoto wako aliibiwa?
Ya, ni kweli mtoto aliibiwa, ilikuwa ni tarehe 26, 27, siku ya Jumatatu mwezi wa pili.
27 mwezi wa ngapi? 27 hii juzi.
Nilienda kazini kwangu kama kawaida, ilikuwa ni mida ya saa 2. Tulikuwa na msichana binti mmoja alikuja kuomba kazi pale kazini. Sasa kwa sababu tulikuwa hatujamjua vizuri, tukawa tumemnyima kazi. Lakini kesho yake baada ya tukio akawa amekuja kazini pale. Basi alipofika akawa anazunguka tu pale anasaidia kazi. Mwanangu nikawa nimemlaza ndani kule, akawa ameamka akaenda kumchukua yule binti, akamhudumia, akawa anamnywesha uji. Alipomaliza kumnywesha uji akambeba mgongoni. Baadaye mimi nikawa nimemwambia kwamba kwa sababu ni mtu sasa aliyekuwepo tu pale, nikamwambia basi chukua hii 10,000 kamnunulie mtoto pampers tuje tumbadili nguo. Basi akaenda moja kwa moja kununua pampers la mtoto.
Pampers moja kwa moja. Yeah. Huyu mtoto kwanza ana umri gani?
Ana umri wa miezi 5.
Miezi 5. No? Ni mtoto mdogo. Eh? Mtoto mdogo. Haya, sasa tueleze sasa. Sasa ukanipigia simu.
Baada ya kukujulisha askofu, kwa sababu watu wengi waliguswa na tukio hili, akiwepo
Ulipokuwa unanipigia ilikuwa imepita muda gani tangu amepotea?
ni ilikuwa kama masaa 4 ndio nikawa nimemwelekeza mamangu wa kiroho Stella, akawa ameongea na wewe kwa undani zaidi.
Masaa 4. Ukajuaje sasa kwamba
Baadaye ndio ukafanya maombi ukituambia kwamba tuamini kwamba mtoto atapatikana akiwa hai, tuwe na matumaini, kwa sababu kitu cha kwanza uliomba kwamba mtoto awe mzima.
Ndio.
Basi kwa sababu mimi nilikuwa na hali nimechoka, nazimia, naamka, hamna matumaini kinachoendelea. Watu wamezagaa mpaka Mtwivila kule wanatafuta mtoto polini kule hamna. Kwa sababu ilionekana yule binti alipanda gari la kwenda Dar es Salaam la Usaka. Baadaye akawa ameshushwa njiani.
Alishuka, alishushwa.
Alishushwa kwa sababu alikuwa hana nauli. Kwa baada ya kushushwa yeye akapanda gari za kuelekea kwao kule Isimani. Akawa tu anatangatanga hivyo na mtoto, lakini wenyewe anavyodai yule binti,
Okay, unakumbuka uliponipigia nilikujibu nini?
ulinipa matumaini tu kwamba mtoto atapatikana akiwa hai na niwe na imani hiyo.
Hallelujah. Yeah. Ninachokumbuka ile simu aliponipigia, la kwanza niliweka ulinzi kwa mtoto. Nikasema asipatwe na madhara yoyote, na nikawaambia, yani niliona hiyo picha live kabisa, nikasema huyu mtoto atapatikana, na nikamwambia mtoto wako atapatikana. Wala sikuomba maombi marefu. Haya, tueleze sasa ikawaje?
Si tukatoa taarifa jeshi la polisi na tukatoa taarifa kwenye vyombo vyote vya habari ikiwepo Country FM na Ebony FM pamoja na TBC Taifa. Wakawa wanatangaza habari hiyo, lakini ilipofika mida ya saa 2 usiku tukiwa sasa tumekata tamaa kabisa, japo mimi nilikuwa na matumaini, japo nilikuwa nimechoka.
Wakawa wananichukua wanirudishe nyumbani. Nikamwambia sitoenda nyumbani mpaka nahakikisha mwanangu anapatikana. Basi tukiwa tunahojiwa pale na mkuu wa wilaya, maana mkuu wa wilaya aliingilia kati jambo hili, tukashtukia akaja afande mmoja anaitwa Afande Amani, akamwambia mkuu wa wilaya mtoto amepatikana
Hallelujah.
maeneo ya Isimani. Kwa hiyo alipatikana yule binti alikuwa tu anazunguka naye tu polini.
Alipatikanaje?
Baada ya kudai kwamba wenyewe walikuwa wanatumia chombo cha ambacho wanatumia kusafiria na babu yake.
Aha, kuna chombo wao wanasafiria.
Uongo. Ndio.
Sasa chombo kiligoma kupaa.
Alisema chombo kilishiwa mafuta, kwa hiyo wakawa wameshuka pale.
Hallelujah. Sema nguvu ya maombi. Maombi yanasababisha chombo kinaishiwa mafuta. Aha, ndio. Kwa hiyo alikuwa ametumwa
Ametumwa na babu yake ndio.
babu yake.
Alikuwa ametumwa na babu yake waje wamchukue huyo mtoto kwa mambo ya kishirikina ambayo huwa kila siku anafanya.
Mara nyingi wanafanya hivyo kila siku.
Ndio. Baada ya hapo
Jamani, upo hapo. Kumbe anaweza kuwa binti tu mdogo, lakini kisha kubuhu kwenye hayo mambo. Na ndio maana lazima uwe mwombaji. Wewe unaweza ukajua una house girl, kumbe una lidudu lingine hapo la ajabu. Lakini usiwachukie ma house girl wote, sio wote wabaya. Aha, twende.
kwa hiyo baada ya hapo sasa, alivyo chombo chao kilivyoishiwa mafuta wakashushwa, wakawa wameshuka hapo polini. Kwa watu wakamuona tu anazunguka zunguka pale. Walivyomkamata akamwambia, jamani, naombeni msinipige, shukuruni tu Mungu mmenikamata, sijafika kwa babu yangu. Maana ningekuwa nimefika kwa babu mtoto msingempata. Saa hiyo hiyo wakati wananchi wanamshambulia yule binti, babu yake akawa amefika na ungo mwingine, ila wakashindwa sasa kuondoka.
Aha.
Ndio ilikuwa mida ya usiku sasa, saa 2 kuelekea saa 3, na sisi tukawa tumefika. Ndio nikamkuta mtoto wangu amechoka sana, amelegea, sababu ilikuwa ni asubuhi mida saa 2 mpaka saa 2 usiku. Tukalazwa hospitali.
Mkalazwa wewe pamoja na mtoto.
Ndio.
Sawa. Nyosha mkono tumwombee huyo binti, tuombe ulinzi kwa huyu mtoto pia. Kwa jina la Yesu nambariki mtoto huyu. Nafunga hila za shetani, mtoto huyu hatadhurika, mtoto huyu ataendelea kuwa na afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Madhara yaliyokusudiwa kwa huyu mtoto yameshindwa, nguvu za giza zimeshindwa. Asante Mungu kwa uponyaji, asante Mungu kwa uzima, asante Mungu kwa baraka katika jina la Yesu. Baraka zako ziwe pia kwa mama, na achilia uzima kwa mama mzazi na huyo mtoto mwingine, na ibariki familia hii katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi kwa Bwana.
Mtumishi wa Mungu. Namshukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu nina imani na nataka niwaambie waumini wenzangu kwamba tuwe na imani juu ya mtumishi wa Mungu. Kweli niliamini mimi mwenzenu kwamba kweli mtumishi wa Mungu ametumwa kwa ajili yangu. Japo siku hiyo nilikuwa nimechoka sana, lakini nilikuwa na imani. Na imani hiyo ndio ilinisababisha nikampata mwanangu. Naomba waumini wenzangu, mtumishi anapokutamkia kitu uamini.
Amen. Ubarikiwe sana. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi na utukufu. Sasa Umesimama, nataka tufunge roho hizi za uchawi, ushirikina. Hao watu wanaotumiwa hivyo tunaishi nao majumbani, wengine ni ndugu zetu, wengine ni watu wa karibu sana, wengine huwezi kufikiria kama huyu mama hakufikiria, hakujua, kumbe katumwa na babu. Unaona, mambo haya yako mijini, yako kila mahali, kwenye maeneo ya kazi, kwenye biashara. Unaweza kukuta biashara haiendi, unaweza kukuta kile unachofanya kinagoma, kumbe kuna nguvu za giza. Na ndio maana tunasema ni muhimu tumtafute Bwana, ni muhimu tuwe waombaji ili kufichua na kuvunja hizi nguvu za giza. Unaona, hii ni nguvu ya Mungu mpaka kuzuia kile chombo kinaishiwa mafuta. Sio mchezo. Maanake hapo upako ulizidi. Haleluya. Sasa kila mmoja, wewe unaelewa mazingira yako. Hebu kemea, kemea hila zote za uchawi, ushirikina. Kemea, kemea uchawi, uchawi hata ule usioujua. Na ukamwombe Mungu akupe macho, akupe kuona vile usivyoviona. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza zishindwe, shetani na ushindwe, roho za uchawi, ushirikina, watu wanaotoa kafara, kafara za watoto, kafara za ushirikina, kwa jina la Yesu, watu wanaokufa kwa ushirikina, roho zinazosababisha vifo, piga kwa jina la Yesu, vunja roho hizo, bomoa kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga, sambaratisha, hamisha kazi ya shetani, bomoa na kuharibu. Shetani hauna nguvu, shetani umeshindwa, toka kwa jina la Yesu. Vunja roho zinazodhoofisha maendeleo. Maendeleo mengine yamedumaa, watu wengine hawana maendeleo, ni kwa sababu ya ushirikina, ni kwa sababu ya uchawi, ni kwa sababu ya nguvu za giza. Piga na kuvunja, piga na kusambaratisha, bomoa na kuharibu. Piga kwa jina la Yesu, piga na kuharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hila za shetani zishindwe kwa jina la Yesu. Wachawi na ushirikina ushindwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pa, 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 tu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa, shetani umeshindwa, shetani umeshindwa, shetani umeshindwa, shetani umeshindwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango yako inashindwa, ratiba zako zinashindwa, roho za kuzimu zinashindwa katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mkono, sema shetani ushindwe. Mambo aliyopanga shetani juu ya maisha yangu ninayakemea kwa jina la Yesu. Shetani toka, achia maisha yangu, achia utajiri wangu, achia pesa yangu, achia mali zangu. Shetani toka kwenye familia yangu, toka kwenye maisha yangu. Ninakupiga wachawi na wapiga, na amuru mshindwe katika jina la Yesu. Nafunikwa kwa damu ya Yesu,